Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada, amma ba'd. Ikhwata alkiram, ikhwata aliman, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala fursa nyingine hii tulionayo tukumbushane machache ambayo yananasibiana na maisha yetu na hasa namna gani tunaweza kuyarekebisha yale tunayoyafanya katika njia iliyo sahihi. Nasaha ya leo tutawarudisha nyuma kipindi kifupi, mwezi mmoja ambao tulipita. Sote tunakumbuka mwezi ambao tulikuwa nao, tulikuwa na nini kilichoendelea na harakati nyingi ambazo tulikuwa nazo, ibada mbalimbali na mema ambayo tumeyafanya katika mwezi uliopita, namaanisha mwezi wa Ramadhani. Na napenda kuzungumza hii nasaha kwa muda huu wa sasa ambao ni munasib, kwamba je, ndugu yangu, katika yale uliyofanya unaona mabadiliko gani? Na je, waweza kujipa maksi kiwango gani kwamba ulipita sawa ndani ya mwezi wa Ramadhani na yale uliyofanya yamekubalika? Ulama wametueleza dalili ambazo zaweza onekana kwamba dalili hizi ni kwamba zile amali ulizozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani umekubaliwa, na vile unavyoendelea ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekukubali. Ulama wanasema tujadu alalamatu alkathira tadullu ala qabuli alamal, hupatikana alama nyingi ambazo zajulisha kwamba amali imekubaliwa uliyoifanya, iwe ndani ya mwezi wa Ramadhani au ni nje ya Ramadhani. Alama moja walioieleza ulama, taalluqu qalbi alabdi bihubbillah wa hubbi kulli ma yuqarribu ilayhi, ni pale inapoonekana unapohisi moyo wako umefungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya Ramadhani imemalizika, unakuta nafsi yako, moyo wako uko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, unaliwazika na kila ambalo lafungamana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na unalipenda jambo lolote ambalo ni la Allah subhanahu wa ta'ala. Waliktharu min adh-dhikri washukri, alafu unajikuta umezidisha yani kiwango kikubwa dhikri na shukri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Hii ni alama moja katika alama ambazo wanavyuoni wanatueleza moyo kufungamana na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na raha na kila ambalo ni jambo la Mwenyezi Mungu. Dalili ya hili ni kwamba limezungumzwa na Qur'ani, surati Ar-Ra'd. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Dalili moja ni kwamba moyo hutuo na utulivu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya lile ambalo ni jambo lake. Alafu dalili ya pili, fathu abwabil khair, fathu abwabil khair lilabd. Allah subhanahu wa ta'ala hufungulia mja milango ya khairi, wa ghalqi abwabil maasi wal atham, alafu na hufungwa milango ya maasia na madhambi mbalimbali. Dalili ya pili kukubaliwa kule ulikotoka wewe ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hukufungulia mbele yako milango ya kheri mingi sana. Wewe ulikuwa ukifanya jema fulani na jema fulani, baadaye unaona sasa umeingia katika mema mengine, kwa sababu kawaida hasana tad'u ukhtaha, unapofanya jambo jema lile jema huwa linaita mwenzake. Kama vile dhambi ukilifanya, ukishaendelea nalo kwa muda, lile dhambi hufungua mlango wa dhambi lingine. Kwa hivyo dalili ya wewe kwamba umekubaliwa yale mema uliyofanya, utaona kwamba kumefunguka milango ya mema mengine, tena ukitaka kuyafanya ni rahisi, mwepesi kabisa.
Mbele yako hakuna kishawishi ambacho kitakuzuia wala vikwazo ambavyo unashindwa kufanya lile jema. Alafu unaepushwa na maasi, dhambi linakuwa zito kwako, kila unapofikiria au kuazimia, basi huwezi kwenda kufanya lile dhambi. Hii ni dalili ya kwamba ile imani imepanda na Allah subhanahu wa ta'ala amekukubali. Ni kama maneno anayozungumza Al-Imam Muhammad Al-Ghazali rahimahullah katika kitabu chake Ihya Ulumuddin, anasema mu'min yara dhanba kaljabal alazim yaqau fawqa rasi, mu'min huliona dhambi ni kama jabali kubwa la mwangukia kichwani. Ama munafiq huwa anaona dhambi ni kitu rahisi, ni kama inzi ametua kwenye pua yake akamwondoa tu kwa kushiria na kidole chake basi, na anaporuka yule inzi hata hakuna lolote. Sasa kuliona lile dhambi ni zito ni dalili ya imani kwamba imepanda na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala imekuwa kubwa, na hii ni ishara, dalili ya kwamba umekubaliwa yale mema ambayo umeyafanya na imani yako imeongezeka. Alafu dalili ya tatu wanatueleza ulama, muwadhabatu al-abdi ala ta'at allati kana harisan alayha fi Ramadan. Anapokubaliwa yule mja mema yake ndani ya mwezi wa Ramadhani, utakuta baada ya kumalizika Ramadhan anakuwa na bidii na kufuza na yale mema alikuwa akiyafanya kwa pupa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yaani ile hamu yake haimwishii na ile kasi aliyokuwa nayo haipungui, bali anazidi ile bidii zaidi. Wataqarrubu ila Allah bita'atin ukhra lam yakun yahrisu alaiha qabla Ramadan, na utamwona hata ana hamu na mambo mengi mengine ambayo hata hakuwa akishughulika nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yaani kulikuwa na mema anayafahamu haya ni mazuri na ni ibada, lakini hakuwa na hamu nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Baada ya kukubaliwa, basi anakuwa na haya mengine anayoona muhimu zaidi kuliko vile alivyokuwa na ile bidii ndani ya mwezi wa Ramadhani. Alafu dalili ya tatu ambayo tunaelezwa, ibtina'u almuslim an alauda ila dhanb. Ikiwa mtu amekubaliwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi huwa anajizuia, yani hawezi tena kurudi katika madhambi allati taba minha fi Ramadhan, madhambi aliyoyafanyia tauba ndani ya mwezi wa Ramadhan. Dalili ya kwamba umekubaliwa, ilipoingia mwezi wa Ramadhan, wewe uliweka azma ya taa na kutubu madhambi, ukaleta istighfari kwa wingi sana. Yale madhambi uliyotubu ndani ya Ramadhani huwezi yarudia tena, huwezi rudi kule, ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu amekukubali na Mwenyezi Mungu amekuleta karibu na yeye, umeingia katika kundi la wale auliya Allah, marafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo shetani hawezi kuwa na nguvu ya kukujongelea, kwa sababu Qur'ani inatuambia shetani aliposema atawapoteza waja wake Mwenyezi Mungu, Allah anawaambia illa ibadi laysa laka alaihim sultanun, isipokuwa waja wangu ambao ni wangu huna nguvu nao. Kwa hivyo ukishawekwa katika kundi la waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwezi tena kupata nafasi ya kutoka uende kufanya yaliyo mabaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupa himaya na ulinzi wake. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa dalili katika surati Taha, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Hapa Qur'an inatuonyesha kwamba yule anayeomba msamaha, anayefanya tauba na anapokubaliwa, Mwenyezi Mungu anasema thumma ihtada, alafu baadaye anaelekea moja kwa moja safari yake, hageuki tena nyuma wala harudi alikotoka. Dalili nyingine miongoni mwa dalili ambazo wametueleza ulama, rajau al-abdi lilqabul, ni kwamba mja siku zote anapofanya jema huwa ana wasiwasi na lile jema kwamba je, limekubaliwa? Je, Mwenyezi Mungu amelikubali? Je, hivi nilivyofanya ndivyo inavyotakiwa? Kwa maana hiyo huwezi muona mcha Mungu anataja mema yake aliyoyafanya, anajisifu na ibada anazozifanya, kwa sababu wewe utajisifu namna gani wakati yale uliyofanya hujui kama yamekubaliwa? Anakuwa na wasiwasi kwamba bado aliyofanya hayajakuwa mazuri. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Mu'minun anasema Walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Yani watu wema wakifanya mema bado wana wasiwasi kwamba je, ndivyo inavyotakiwa kufanya? Na ndio utaona dalili nyingine, Sayyidina Ibrahim wa ibnihi Ismail alayhim assalatu wassalam athna binai al-Kaaba, walipokuwa wanajenga al-Kaaba, wasikize watu wema hawa walikuwa wanazungumza nini? Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika surati al-Baqara, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Baba na mwanawe wanaomba dua kwa Allah wakati wanajenga al-Kaaba, wanaambia Mwenyezi Mungu, rabbana taqabbal minna, ewe Mola wetu tukubalie hili tunalolifanya, innaka anta as-sami'ul alim, wewe unasikia maombi na unajua analolifanya mja amelifanya kwa hali gani. Nabii Ibrahim sio wa kuweka wasiwasi analolifanya, halifanyi kwa njia sawa. Nabii Ismail ni mja mwema ambaye yuko karibu na Allah, lakini angalia, wanahofu, je, Mwenyezi Mungu atakubali hili wanalolifanya? Ujenzi wa hii nyumba al-Kaaba, je, Mwenyezi Mungu yuko radhi wanavyofanya na wanavyoijenga nyumba ile? Kwa hivyo huu ni mfano kwa kila mja anapofanya wema asitosheke kwamba amemaliza ashafanya ule wema, ni wema umepita. La, ndio ukaona siri, kila baada ya ibada unapoifanya inafuata istighfar baada yake. Tunapomaliza sala, baada ya sala tu, mafundisho aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah thalatha, unaleta istighfari mara tatu. Jiulize swali, istighfari kawaida tunavyoelewa huletwa kwenye madhambi, umekosea. Sasa wewe ukisali umefanya dhambi, kwa nini baada ya sala mubashara ulete istighfar? Ni dalili kwamba hofu ya kwamba je, sala imekubaliwa au haijakubaliwa, nimesali ndivyo ama sivyo. Unapomaliza ibada ya hija utaona baadaye Mwenyezi Mungu anasema nini? Fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullah, unapomaliza ibada zenu mtajeni Mwenyezi Mungu. Alafu mbele Allah anasema astaghfirullah inna Allah ghafurur rahim, leta istighfari kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam sayyidul muttaqin alipofikisha umri wake yani kumalizika umri wake, Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia nini? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Analazimishwa azidishe istighfar, na yeye kila siku analeta istighfari zaidi ya mara 100. Lakini alipokuwa yuko ukingoni mwa umri wake aliambiwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, kumaanisha kwamba ndugu yangu Muislamu, kila unapofanya wema atakana uwe na wasiwasi kwamba ule wema umeufanya sivyo na pengine hujakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, na taqwa ni siri baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine la mwisho ambalo ni dalili ya kukubaliwa ni bishara kwa wale ambao wanapomaliza Ramadhani huwa moja kwa moja wanafuatisha saumu ya sita. Hii imetajwa moja katika dalili ishara ya kukubaliwa yani Ramadhan, siyamu siti min Shawwal, ni kufunga zile siku sita za Shawwal. Kwa nini ufunge sita za Shawwal? Ibn Rajab rahimahullah al-Hanbali ametaja katika kitabu chake, Ibn Rajab al-Hanbali anasema inna siyama siti min Shawwal min alamati al-qabul, saumu ya sita ya Shawwal ni dalili ya kukubaliwa. Lianna Allah idha taqabbala amala al-abdi waffaqahu ila amalin salihin ba'dahu yakunu dalilan ala al-qabul, kwa sababu Allah anapomkubalia mema mja wake humwafikia mema mengine baada ya lile alilofanya, ishara ya kukubaliwa. Kwa hivyo Muislamu aliyefunga Ramadhani kisha akafunga tena na sita ni kuonyesha ishara ya kabul kwa Allah subhanahu wa ta'ala ile somo yake ya Ramadhani. Haya tumeyazungumza kwa uchache wa ilmu yetu, na pale ambapo tumekosea tumeteleza, tuseme ni wana vyuoni, bali tunatoa mchango wa kusaidiana tutafika vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.